Wasemaji, tuanze na Sheikh Uthman Maalim, ametoa salamu za kutakia hadhara hii mafanikio makubwa. Ilikuwa naye awepo, lakini amepata dharura za kikazi. Na Sheikh Samiri Ramzan naye pia ametoa salamu za hadhara hii na tungekuwa naye. Alhamdulillah, jukwaa kuu likiongozwa na Sharif Said Ahmad Jamalullail limesheheni wasemaji mahiri, na si wasemaji tu, ni kwamba mashekhe wabobezi katika ilmu tunao hapa, ni bahati yetu alhamdulillah. Lakini maiki hii imeishiriwa iende kwa Shekhe Hilal Shaweji, mpenzi wa wengi. Hadhara hii usingekuja ingekuwa tabu sana, mimi binafsi ningesumbuliwa sana. Sheikh Hilali, tungekuomba upitie hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-ghani amma siwah al-muftaqir ilayhi kullu ma adah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa mustafah sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa walah. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehema kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli hadhara hii mimi nishafikisha kama miaka mitatu na nahudhuria, lakini leo naona imezidi nuru. Leo imezidi nuru kama Sheikh Kidago alivyosema, yani wameongezeka wanawachuoni, jambo kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu aizidishe nuru ya hadhara. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kuhusu Mtume Muhammad. Watu wanasema haiwezekani wanyama waongee bwana. Nani kasema? Kwanza huo wahyi wenyewe ulikuwa haujateremka, watasemaje wanyama? Si mshawahi kusikia hiyo? Wanyama watasemaje bwana? Wewe unastaajabu kusema wanyama, shekhe? Mbona mambo mengi tu yametokea Kabla ya wahi, hata baada ya wahi. Wewe hujui kama Mwenyezi Mungu ni fa'alu lima yurid, mfanyaji wa analotaka lolote. Al-Imam Abu Hanifa anaitwa Al-Imam Al-A'zam kwa sababu, na ni kweli Al-Imam Al-A'zam kwa sababu Imamu Abu Hanifa hata baadhi ya maswahaba kakutana nao, mtu wa zamani, kafariki mwaka wa 150 na ndo mwaka alozaliwa Imamu Shafii, tena siku yenyewe hiyo hiyo ya msiba, siku hiyo hiyo amefariki mzee Abu Hanifa, ndo siku hiyo hiyo alozaliwa Al-Imamu Shafii. Mpaka mzee mmoja alimshika mikono na miguu, anayeshikwa hapo ni mtoto mchanga Imamu Shafii, akasema hivi: mata al-imamu wa wulida al-imamu, leo amekufa imamu, amezaliwa imamu. Na ndivyo ilivyokuwa. Yule aliteremshwa wahi, wahi si umeisha kwa mtume. Acheni kuropoka. Mungu ana siri kubwa shekhe. Kuna auliya Allah humu humu. Wewe unaweza kujifanya unajua, kumbe hujui chochote. Au hatukusikia kwa bwana mkubwa yule Khidri na Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa kaannahu la ya'lamu shay'a, akageuka kama vile hajui chochote wakati ni bwana mkubwa. Kila unapojiona wewe unajua sana, ndo unakuwa mjinga sana. Wewe si ukubali tu kama umezidiwa, kwani kuna tatizo gani? Narfa'u darajati man nasha au narfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kila unapomwona mjuzi ujue kuna mjuzi zaidi. Alafu hii dini ndugu zangu, hii dini haitaki ujanja ujanja. Unaona katika suratu Yusuf Mwenyezi Mungu anamwambia mtume hivi, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, si watu wengi watakaoamini hata ukifanya pupa. Wewe fikisha tu kwa watu ujumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini usitake kuwa convince wafanye vile unavyotaka wewe. Hapana ndugu yangu, wewe kazi yako hiyo ni kufikisha. Mtume anaambiwa wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, sura ya 12 hiyo aya ya 103. Si wengi watakaoamini hata ukifanya pupa. Kwa hiyo wewe kama unataka kuwafikishia watu neno, wafikishie tu, tena kwa adabu. Ujue katika wale wamekuzidi. Na haya majukwaa haya ndio huwa yanavuruga watu. Yaani mtu akisimama kama mimi hapa kijitu cha Rufiji nimesimama hapa, basi naweza kujiona najua. Ujue nini wewe mtu wa Rufiji? Unatakiwa wewe ukisimama hapa ujihisi umetumwa na hao wanaokutizama, kwa sababu kuna wengine wanajua kuliko wewe mara elfu. Mungu ana siri kubwa Sheikh kwa waja wake. Ndio maana tukaambiwa hata kudharau watu ni makosa. Wewe unadharau mpaka mashekhe.
Mashekhe wenyewe watu wazima. Sasa adabu kutoka hapo. Aliyetangulia katangulia tu, hata ukikasirika stahimili tu. Unafahamu mashekhe? Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi ya mtu, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema hivi: inna Allaha akhfa waliyahu fi ibadihi fala tahqiranna ahada, hakika ya Mwenyezi Mungu amemficha walii wake katika kundi la waja wake hao hao, fala tahqiranna ahada, usimdharau mtu yoyote. Pengine huyo unayemdharau ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, litakufika baa, utamaliza mahospitali, matokeo yake imani yenyewe itaisha, utaenda kwenye matunguli. Kuna mitihani duniani. Masiara. Ibilisi alikuja kumshawishi mpaka Nabiullahi Ayub. Wewe unafikiri jambo dogo? Watu wengine, unajua watu wengine Sheikh Kidago wanajua Ibilisi kama mzee Likochopwike, wale watu kule kwetu Rufiji. Hapana ndugu zangu, Ibilisi ni mwana wa chuoni. Ibilisi sio mchezo ndugu zangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia mpaka Mtume Muhammad, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim. Shaitani akikushawishi kwa zile tashwishi zake mbovu, basi wewe omba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu akukinge naye. Wewe unafikiri tunaweza sisi shaitani? Ukijifanya mjanja sana, anakuchukua kiupole pole kabisa, kiulaini, vijana wanasema. Wanafanya maskhara na Ibilisi. Siku hizi imeingia lugha nyingine inaitwa maokoto. Yaani Ibilisi yuko kwenye maokoto sasa hivi. Hatari sana wallahi. Anaokota kweli kweli. Kwa hiyo mimi nakuhusieni ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi sana tusidharau watu, mashekhe tuwaheshimu. Halafu siku zote wewe jione hujajua tu, basi ndio utakuwa unajua. Lakini ukijifanya unajua, kila kitu kitaharibika. Mungu hata mitume kawafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Kuna mitume wana vyeo mbalimbali. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Hata mitume wametofautiana vyeo. Kuna wengine wana vyeo vikubwa zaidi. Vikitajwa vyeo hapo anakusudiwa Mtume Muhammad, si ndo alikwenda mpaka mbingu ya saba? Wewe unafikiri mtume gani alienda huko? Ni huyo huyo bwana mkubwa kabisa huyo. Na ukimpenda hujakosea na wala hujapunjika kitu, umepata heshima kubwa mbele ya Mungu. Mtu anayependwa na Mungu, ukimpenda lazima Mungu akupe cheo. Na akisema miongoni mwao kuna wengine wamesema na Allah, anakusudiwa Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Basi.
Ikiwa mitume wamezidiana, basi na sisi tumezidiana, lakini sisi wadogo wadogo tunatakiwa tuwaheshimu wakubwa, kwa sababu ndio chimbuko letu. Sawa tena siku mbili tatu ushakuwa bwana mkubwa sana, unajua sana, acheni bwana. Asante. Huyu ndugu yangu kwetu kimoja Rufiji. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu yeye na yule mwingine pale. Imezoeleka wanaitwa mapacha wa Mtume Muhammad. Hawa rafiki yao Mtume. Si bora kufanya urafiki na Mtume bwana kuliko kufanya fanya jeuri. Kitu kidogo tu kinakuharibia. Angalieni watukufu wa Islamu, namalizia kwa kusema, kwa sababu kuna wasemaji wengi kuna ndugu yangu Sheikh Walidi pale, kuna Sheikh Mziwanda, kuna Mudiru Shamsul Maarifi, kuna wasemaji wengi tu, isipokuwa mimi naona Sheikh Kidamu kanichagua mie eti ndio niwe wa mwanzo. Yaani hii ina maana kubwa hiyo. Wewe mzee tutumike wewe haya tu. Hatari. Nabiullahi Daud na Suleiman kidogo tu. Nabiullahi Daud na Nabiullahi Suleiman hawa ni nabiyun ibnu nabii, ni mtume mtoto wa mtume. Suleimani mtume na babake mtume, nabiyun ibnu nabii. Sasa tazameni watukufu wa Islam, Nabiullahi Suleimani wakati huo Nabiullahi Daud kakaa kwenye kiti chake cha hukumu, anahukumu watu. Basi waligombana watu, mmoja ana shamba, mmoja ana mbuzi. Mbuzi wakaingia kwenye shamba la mtu wakaleta uharibifu. Kaja kushtaki kwa Mtume Daud. Nabiullahi Daud kakaa kwenye kiti chake cha hukumu, akasema basi kama ni hivyo, itabidi hawa mbuzi hawa tumpe huyu jamaa mwenye shamba. Hikma kubwa hiyo Shekhe. Nabiullahi Suleimani mtoto mdogo, baadhi ya riwaya zinasema miaka 12 tu, hata baligh bado. Pale pale Mwenyezi Mungu anasema fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman kwamba babako hapo ana hukumu sivyo. Ni mtume wa Mungu, lakini ni darsa kwetu. Suleimani akenda kwa unyenyekevu, sio kaenda kwa ujeuri, kenda kwa unyenyekevu, naomba baba nipe mimi hukumu niipitishe. Mzee Daudi akanyanyuka, yuko radhi nafsi yake, akakaa pembeni, mtoto Suleimani akakaa pale. Sikilizeni vizuri na nyie wazee vile vile, maana wazee wengine bwana mtihani nao. Wazee wengine wanaweza kumvuta pembeni kabisa, unamwelekeza bwana, huyu tu hivi hivyo, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Kijana, mimi nilianza kuswali na kusoma, mama yako hajazaliwa. Sasa ndo nini? Ndo nini? Wazee wengine mtihani pia, si ndio wale walikutana nao Nabiullahi Ibrahim. Basi Suleimani alipokaa kwenye kiti akasema, kwa kuwa hawa mbuzi hawakung'oa vishina, walikula majani, basi na huyu apewe kinachotoka kwa mbuzi, yani yale manyoya, ili apate kutengeneza sweta labda, na apate maziwa mpaka majani yakichipua, mkataba umeisha.
Sasa mimi nakuulizeni nyewe Waislamu, kati ya mzee Daudi na Suleimani nani alipatia? Jawabu, alipatia Suleimani, mtoto mdogo, lakini kwa kuridhiwa na mzazi wake. Na wale kwa taarifa yako hawakukosea, hata Daudi hakukosea. Imefanyika vile iwe darsa kwetu kwamba mkubwa anaweza akakosea, mtoto akapatia. Lakini tofauti imekuwa watoto sisi wa sasa hivi tunajifanya tunajua kuliko wazee. Hii ndio kosa, kosa ni hilo tu. Ndugu zangu, ni bado nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kuwaheshimu wale waliotangulia. Hata Mtume Muhammad anaambiwa awaige mabwana wakubwa waliopita, japokuwa yeye kicheo ni mkubwa kuliko wale kicheo, lakini kwa sababu wale wametangulia kuja duniani, anaambiwa fabihudahu muqtadi, unatakiwa uwaige wale akina Nabiullahi Ibrahim, akina Nabiullahi Nuh, mabwana wakubwa kabisa, Idris. Ndugu zangu, kama tutawaheshimu waliotangulia tutafaulu, lakini tukiwavunjia adabu mashehe tutafeli. Hata mbele ya Mungu tutakuwa hatuna heshima yoyote. Basi kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumshukuru sana na Mungu azidi kumbariki, tuzidi kunufaika naye Sheikh Hilal. Ikumbukwe darsa yake imesimama kwenye jambo moja: usiwe na dharau, usiwe na dharau. Ndio ujumbe wake kwa mwaka huu, na tunaahidi inshallah Shekhe tutaondoka na ujumbe huu. Shekhe Mustafa kutoka Dodoma.